Changamoto zinaweza kumfanya mtu kuwa mbunifu, na leo tunakwenda kuangalia vijana ambao wametengeneza mfumo wa kupumulia kwa watu wenye matatizo ya upumuaji. Vijana hawa ni wa Kitanzania, na kaa nasi basi ili kuweza kujua zaidi ni nini wametengeneza na kinafanya nini na inasaidia nini katika jamii yetu. Unaweza ukajitambulisha labda wewe ni nani na mmetuandalia nini leo?
Okay. Naitwa Agustino Chami. Mimi ni Chief Executive Officer wa Black Science Technologies. Tulichoandaa leo ni mashine kwa kizungu inaitwa ventilator, lakini huu ni mfumo ambao unaweza kumsaidia mtu kupumua. Mashine yetu tumeanza kuitengeneza mashine yetu nadhani takriban wiki kama 3 zilizopita mpaka sasa hivi, na tuweza ku accomplish kuimaliza ilikuwa ni Alhamisi iliyopita. Kuna vitu vingi ambavyo huu mfumo wetu ambao tunaupresent leo hapa unavyo, na umeweza kuconnect teknolojia kama tatu. Ukiacha tu sehemu ya upumuaji, kuna teknolojia kama tatu ambazo huu mfumo unaweza kumsaidia mgonjwa, lakini pia inaweza kumsaidia physician ambaye ni daktari ambaye ana oversee yule mgonjwa. Yeah.
Mimi naitwa Mr. Paul Ntinda, ni project manager katika hii kampuni ya Black Science Technologies. Kwa kiufupi ndugu mtangazaji, ni kwamba tumeweza kuja na hili wazo kwa kipindi hiki kwa sababu tunaamini kabisa yanapokuja majanga kama haya ni vizuri kuunganisha nguvu kwa pamoja kuhakikisha tunapambana na ugonjwa wa hatari wa COVID-19. Kwa hiyo na tunafahamu kabisa ugonjwa unaathiri sana mapafu na upumuaji kwa ujumla katika mfumo wa upumuaji wa mwanadamu. Kwa hiyo tukaangalia ndani ya teknolojia tulizonazo katika kampuni yetu tukaona kwamba tunaweza kutengeneza kitu kama hiki. Ndio maana tukaja na hii project, tukaweza kutengeneza huu mfumo unamsaidia mtu kupumua, kama ni mtu mzima, kama ni mtu wa makamu au ni mtu au ni mtoto, pia tunaweka hizo features zipo. Kwa hiyo mpenzi mtangazaji, tumeweza kufanya kitu kama hicho.
Na pengine ni changamoto gani mmeweza kukutana nazo wakati wa kutengeneza mashine hii?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto kubwa sana ni ya kwanza kubwa sana tuliyokutana nayo ni jinsi ya kupata funds. Uzuri ni kwamba tuna engineering team kubwa sana sisi. Tuko takribani kuna maengineer kama watano, si ndio? Na watu wa kaliba nyingine tofauti tofauti kama watatu wanne. Sasa katika innovation yoyote hapa Tanzania, issue kubwa ambayo inatusumbua ni jinsi ya kupata capital ya kuweza kuanzisha kitu. Bahati nzuri ni kwamba sisi tuna teknolojia tofauti tofauti ambazo zipo sokoni sasa hivi. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ambayo tunaweza tukaongea ni kwamba tumetumia capital kutoka katika projects nyingine kuweza ku come up na hichi kitu. Lakini kila siku unajua, ili kuweza kuichukua teknolojia mpaka upeleke sokoni ni capital kubwa kidogo inahitajika, kwa sababu unaanza kuongelea prototype. Prototype sio kazi kubwa sana kuitengeneza, lakini kuanza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza vifaa, si ndio, ni kazi kubwa zaidi. Ingawa wakati wa kuanza prototype kama unakuwa una insufficient fund, nayo inakuwa ni ngumu sana. Bahati nzuri naweza nikasema ni kwamba engineering team yetu ambayo iko comprised na watu tofauti tofauti, kuna software engineers, kuna industrial engineers, kuna electronic engineers, si ndio? Kwa hiyo kidogo inatupa urahisi wa kuweza ukiachana team nyingine za watu wengine, timu yetu inatupa urahisi kidogo wa kuweza kuchukua different puzzles na kuziweka zikawa katika mlengo unaofanana. Kwa hiyo ni kweli ni challenge, tumelala workshop almost kama wiki mbili tatu, si ndio? Tukijaribu kuweza kuipush hii kitu. A lot of things, vitu vingi vinaendelea ndani ya workshop. Unajua kwa kubishana nini, vitu vingi sana. Natamani sana kama tunaweza kudocument hichi kitu wakati tunatengeneza. Lakini all in all ni kwamba tuliweza kufanikisha mpaka tukafika mwisho, si ndio? Lakini kikubwa ambacho tunakitafuta sasa hivi hapa ni kuhakikisha kwamba tunaweza sasa kuziproduce nyingi katika mass. Probably kama tungekuwa tuna tuseme tungekuwa tuna resources hata nusu ya resources ambazo maybe SIDO wanazo, si ndio? Na engineering ambayo tunayo sisi katika kampuni yetu, the sky is the limit. Tungeweza kufika mbali zaidi kuliko ambapo tupo sasa hivi.
Na labda kuna tofauti ama nini kinafanya mfumo wenu huu uweze kuwa tofauti na mifumo ile ambayo tayari inatumika kwa kipindi hiki?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Kwenye swala la mifumo iliyotumika katika mtambo huu, kama tulivyokwisha kusema mwanzo kwamba sisi kampuni yetu ina teknolojia nyingi ambazo tunazitumia na tunashughulika na masuala ya robotics, automation pamoja na software development pamoja na power production and storage. Sasa tulipofikiria kutengeneza mtambo ambao utaweza kumsaidia mtu kupumua, tulifikiria namna gani tutaweza kutumia teknolojia zilizoko ndani, in-house technologies, kuweza kuembed katika hii system ili iweze kufanya kazi. Kwa tofauti mkubwa wa ventilator hii na ventilator nyingine ni kwamba ventilator hii kwanza imetumia robotics technology ambayo badala ya za zamani ile unamsaidia mtu kupumua kwa kupump lile raba lile, sasa hivi kuna mechanism za kutumia mota na vitu vingine tumeweza kuzi embed pale ndani. Lakini pia tume design software ambayo ina uwezo kumsaidia yule dokta wakati wa kuweza kuioperate hii mashine. Tunafahamu kwamba mwanadamu kuna wale watu wazima, kuna vijana, kuna watoto. Kwa hiyo sasa ukisema utengeneze tu ventilator ambayo inaweza tu ikaleta ile mechanism ya kumsaidia mtu kupumua bila kuconsider hizo age differences, itakuwa ni issue kidogo. Kwa hiyo kupitia ile software una uwezo wa kuimonitor hii ventilator. Lakini pia kwa sababu sisi tunahusika na masuala pia ya power production and storage, tukawaza vipi kwa wale ambao wako kijijini, vipi kwa tatizo la umeme, labda umeme umekatika, imetokea circuit break somewhere. Kwa hiyo ni vizuri tuka incorporate system ya umeme au ya storage ambayo itaweza kuipower hii ventilator kwa masaa 24. Unaona, kwa hiyo tumetengeneza hii system na tumetengeneza power pack tunaita, ambayo ni branch ndogo ya program yetu tunaita Etricia, ambayo Etricia ni program ya umeme ambayo inalenga kusaidia ku automate even a house. Unaweza ukawa uko mbali, tumeembed pale ndani software ambazo zinaweza zikatumika kabisa unaweza ukawasha taa, ukawasha mafriji, ukafanya kila kitu. Kwa hiyo tukasema okay, tuchukue kidogo teknolojia ya hii battery, hii teknolojia pia tumeweza kuembed pale ndani. Kwa hiyo utofauti wake mkubwa ni huo, na una uwezo wa kuiaccess kutokana na teknolojia. Unaweza ukaiaccess hiyo power pack ambayo ina run hii ventilator hata ukiwa mbali, ukaipa command kupitia teknolojia nyingine inaitwa IoT, Internet of Things. Kwa hiyo huo ndo upekee sana wa hii system yetu.
Na pengine mmetueleza kwamba mmeamua kwa nini sababu ya nyie kuianzisha kipindi hichi cha corona, lakini pengine baada ya janga hili la corona kuisha, mfumo huu bado utaweza kuwa na manufaa kwenye jamii yetu.
Yeah, mfumo huu, to be honest, kwa mfano mimi hapa nilikuwa driven sana kuhakikisha kwamba tuna design huu mfumo kutokana kwamba wazazi wangu, kwa mfano mimi mwenyewe, wazazi wangu wapo kwenye ile risk factor. Unajua umri wao ni mkubwa, si ndio? Na vile wana magonjwa fulani nyemelezi ambayo wanafuata. Sasa katika mazingira ambayo tulikuwa tupo ofisini tunafanya kazi, nikakama up na idea nikasema, what if hichi kitu hii disease, si ndio, inaweza ika escalate, si ndio, ikawafikia na wazazi wangu na vitu kama hivyo. Je, kuna mfumo, kuna ventilators ngapi Tanzania ambazo zinaweza wakamsaidia? Unajua, kwa sababu kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakifahamu ni kwamba bahati nzuri mimi nimesoma KCMC pia, kwa kidogo I understand vitu vya ndani. Yaani ukiwa ndani ya wodi alafu wewe ni physician, ni daktari, umeletewa wagonjwa kama 10, 15, una ventilator hii moja, kuna decision moja ambayo unatakiwa uifanye kwamba ni nani nampa, nani namwachia, si ndio? Maana yake ni kwamba hiyo ni life changing decision. Sasa ni kitu kigumu sana kwa physician kuweza kukiamua. Na pia ukiangalia price ya hizi ventilators, si ndio? Almost moja ni kama $10,000, ni hela kubwa sana. Kuhakikisha kwamba unaweza ukapata hivi vitu katika muda mwafaka sasa hivi ni ngumu sana. Mataifa makubwa kama Italy, Marekani wenyewe ilifika sehemu wakawa depleted na hizi resources. Sasa tukasema kwamba tunaweza tukatumia vichwa vyetu vikubwa kuhakikisha kwamba tunajaribu kuweza kusolve hili tatizo. Sasa hivi numbers ambazo ziko kidogo. Nashukuru na serikali pia inajaribu sana ku make sure kwamba hizi numbers zinakuwa ndogo sana. Kuna vitu vingi sana wamefanya. Tukasema lakini sisi kama technologist, si ndio, tunaweza tukafanya nini kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata hili, si ndio? Sasa tuka come up na designs na vitu kama hivyo, tukahakikisha kwamba tunafanya hivi vitu, si ndio? So probably kwa sasa hivi unaweza kusema kwamba tunaweza tukaingia phase ya pili sasa ya ku make zikawa nyingi, si ndio? Tukaweza kuzipeleka katika market na vitu kama hivyo. Yeah, ndio.
Na pengine ni gharama gani mmetumia katika kutengeneza Mfumo mzima mpaka umekamilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Kwa sasa hivi tukisema kwamba tu quantify kiasi cha gharama ambacho tumekitumia kuweza kuhakikisha kwamba tumeweza kutengeneza mpaka hapa mwisho, si ndio? Itakuwa sio sahihi sana kwa sababu unaongelea mfumo mmoja wa kupumulia ambao una mifumo mingine kama mitatu pembeni, si ndio? Ambayo hii mifumo mingine imeweza kutengenezwa prior, nyuma zaidi, si ndio? Sasa katika combination ya hiyo mifumo yote mitatu, si ndio? Na ile tunasema intellectual property, yani jinsi gani ambavyo watu wali invest katika intellectual kuweza kuhakikisha hicho kitu kinatokea, si ndio? Unaweza kusema probability mpaka tunamaliza hapa inaweza kawa kama milioni 7, 8, 9, si ndio? Lakini hiyo ni kwamba initially tunavyoangalia sasa hivi, lakini tukiangalia kwamba the time na days ambayo tumezitumia nyuma inaweza escalate sana. Tunategemea lakini kwamba once to go into production, si ndio? Cost yake itaweza kashuka sana, si ndio? Kuhakikisha kwamba kila hospitali hapa Tanzania kama ita face vitu kama hivi inaweza ikapata. Lakini hatuongelei tu kipindi cha corona, kwa sababu Tanzania tuna face kitu kubwa sana. Hizi mashine za aina yote kama MRI, tunaongelea CT scan machine, si ndio? Hizi mashine kuziagiza nje very expensive, si ndio? Mashine moja inaweza kukosa hadi milioni 400, 300, si ndio? Lakini ukiangalia kwamba sisi wenyewe within our team ni kwamba tunaweza tukafikiria jinsi ya kuweza kusolve hayo matatizo, ku bring down cost za hizo mashine na kuweza kuzipata. Sasa sometimes unahitaji investment zaidi kuweza kuhakikisha kwamba mnaweza kufikia hilo lengo. Yeah.
Mimi kama nikiwa ni mteja wako, unawezaje ukanishawishi sasa ninunue huu mfumo mzima niende nikautumie, na kwamba sitapata labda loss nyingi zaidi?
Hapo naona umeongea masuala ya kibiashara zaidi. Sisi awali kabisa wakati tunaandaa mfumo tulifikiria kwamba ni katika kusaidia nguvu, yani kuongeza nguvu katika mapambano. Okay, ili uweze kusema kwamba mteja utamsaidia, kwa sababu mteja anaweza kaja mtu binafsi, bana, mimi nina ndugu yangu au nina changamoto ya upumuaji, nahitaji niwe na mashine hii nyumbani. Tunakusikiliza, tunakutengeneza kutokana na yale mahitaji yako. Ina maana wewe mwenyewe utasema kwamba mimi sitaki labda isiwe na hizo parties zingine, nataka tuwe mashine yenyewe kama yenyewe. Unapata package yako. Mwingine anasema mimi nataka kuja hospitali yangu, tutashauriana kwamba okay, kwa hospitali yako okay, kwa kawaida wagonjwa wamekaaje, kwa tunajua kutokana na zile data utakazoweza kutupatia. Kwa hiyo inakuwa iko safe, lakini nina confidence kubwa kusema kwamba hiki kifaa ni kizuri kwa sababu kinakusaidia wewe. Unaweza hata kwa mfano uko nyumbani kama ndugu yangu alivyotaka kusema, yuko ofisini, labda nyumbani, labda mzazi kidogo amepata changamoto ya kupumua, anaweza kuiaccess hii mashine. Na hiyo power pack yetu pia ina kompyuta na una uwezo wa kuimonitor ukiwa mbali. Kwa hiyo anaweza tu akaimonitor akasend signal. Sasa hivi ina run via software kwenye PC. Kwa hiyo unaweza uko ofisini una PC yako, kwa hiyo unainua window pale kwenye PC, una command, unawasha na nili ventilator, I mean unawasha power pack ina command ventilator inawaka, una set, inafanya kazi.
Pengine mpaka sasa hivi mmeweza kuwezeshana labda na baadhi ya makampuni ama mahospitali, mmeweza kuwasiliana nao ama kujua ni nini ili waweze kujua nini mnafanya?
Si hatuwezi kudisclose sana, lakini kwa sasa hivi tulikuwa tunafanya na kuna pharmacy ambayo tunafanya nayo kazi, si ndio? Ambayo yenyewe nayo inataka kujihusisha katika uuzaji wa hivi vifaa vya hospitalini, si ndio? Sasa tupo katika stage ambayo stage ya pili ambayo tunataka tufike ni kwamba ni certificate, yani kupata zile certificates, si ndio? Kupata certificate za TBS, na I think na nani na TBS, SIDO, si ndio? Kwa COSTECH pia, lakini bado tupo kwenye zile stages, tunaenda stage ya pili, si ndio? Kama tutaweza kuprove kwa hao hizo taasisi, si ndio, kwamba tuna product ambayo inaweza ikasaidia watu, si ndio? Then I believe milango hata ya kusema kwamba sasa tunaingiza makampuni mengine makubwa kuja kuinvest, si ndio, inafunguka sana. We believe kwamba huu ni muda mwafaka kwa kampuni ambayo inataka kuinvest kwenye mashine za hospitalini ambazo zinatengeneza in-house. Ni kweli tunatamani sana sasa hivi tu tuna kiwanda kikubwa ambacho kitakuwa kinatengeneza hivyo vitu. Na hiyo ndio phase ambayo kikampuni mission yetu sasa hivi ndio hiyo, kutengeneza hizi mashine, lakini more to that tunataka tujikite sana kwenye IoT, Kwa sababu that's the fourth industrial revolution ambayo tunaenda sasa hivi, si ndio? Kwamba tuhakikishe tunaweza kutengeneza vifaa ambavyo vinaweza tukaviconnect kwenye cloud vikaweza kuongea, si ndio? Na watu tofauti tofauti, si ndio? Kwa mfano sasa hivi naona sasa hata mashule ambayo yalikuwa yanatumia ni za zamani, si ndio? Kwamba wanafunzi wanafika shule wanasoma tu, si ndio? Baada ya ugonjwa kuja, si ndio? Unajikuta kwamba okay, nafanyaje kuendelea kugenerate revenue, si ndio? Ndio ikaje mambo kwamba mashule sasa yanaanza kuingiza mambo ya internet na vitu kama hivyo, si ndio? Lakini hiyo haitaki kuwa hivyo, si ndio? Kama tukiweza kuhakikisha tuna invest more katika hizi teknolojia kwa sasa hivi, maana yake ni kwamba the future is even brighter. Tusitegemee tena kwamba mtu aende China kwenda kuchukua hizi mashine, kwamba sasa tunaweza kutengeneza, na nadhani hii ni vision hata ya rais. Rais anategemea kwamba sisi vijana sasa hivi, si ndio, kwamba tuhakikishe kwamba vitu vinakuwa produced in house kwa kutumia kitu kinaitwa vertical integration, kwamba kila kitu tunakitengeneza nchini, maana yake tuna reduce price kubwa sana, kwa sababu kwamba hizi mashine hata kama zikiwa zinauzwa milioni 20, sasa mtu anaweza akazipata hata kwa milioni 5, si ndio? Milioni 6 and so forth. Nadhani hicho ndio kitu ambacho China walichokifanya.
Bidhaa ambazo mmezitumia kutengeneza mfumo huu mzima mpaka umekamilika, je, zote zinaweza zikawa zinapatikana hapa hapa nchini ama kuna ulazima wa kuagiza nje?
Kwa kweli bidhaa zilizotumika katika kutengeneza hii mashine karibia asilimia naweza nikasema 85 kama sio 90 tumetengeneza sisi wenyewe. Sasa kama hizo gia ambazo zimetumika kutengeneza hapa ndani, vitu vingi tumevitengeneza hapa ndani kwa sababu tuna baadhi ya mashine chache ambazo zimetusaidia kudesign kwenye kompyuta. Kuna mashine kama 3D printer ambayo kidogo ile ni gharama sana katika investment tumefanikiwa kuwa nayo, tumetengeneza hivyo vitu ndani. Ni vichache ambavyo tumeweza ku outsource nje, kama vingine vya kununua hapa hapa ndani. Hakuna kifaa tulichoagiza nje, vyote tumenunulia hapa hapa ndani. Na tunashukuru sana kwa sababu kuna mashirika kama SIDO wanajitahidi kutengeneza vifaa kama hivi ambavyo kwa viwanda vya ndani tunaweza kutumia. Kwa hiyo ni fursa kwa SIDO pia na wao kuangalia kwamba kuna vijana na kuna kampuni mbalimbali hapa ndani ambazo wanahitaji vifaa. Kwa hiyo SIDO na wenyewe wajitanue na kuangalia wanatusaidia vipi sisi viwanda vidogo vidogo tunavyokuwa katika kuzalisha vifaa kama hivi. Na kwa mfano tutakapoingia, kwa mfano tunaposema kwenye mass production, tutahitaji support kutoka huko.
Unajua katika vitu vigumu sana ambavyo watu wanavi underestimate ni kuchukua watu tofauti tofauti kuwaleta pamoja kwa organized katika systematic way kuweza kusolve tatizo. Ni kitu ambacho ni kigumu sana na kikubwa sana. Sasa bahati nzuri, kwa mfano kampuni yetu tumeanza muda mrefu sana, almost sasa hivi tuna miaka kama 5, toka mwaka 2015. Ilikuwa kama ni idea tu, tumekaa shuleni, mimi na marafiki zangu fulani watatu, si ndio, ambao ni shareholders wenzetu, si ndio? Musa, Dastan, si ndio? So tulikama up tunasema kwamba okay fine guys, tunamaliza chuo, si ndio? Wewe umesoma nini? Mimi nimesoma IT. Wewe umesoma nini? Mimi nimesoma katika chuo cha medicine vitu kama hivyo, lakini I was very much interested na technology. So I told the guys kwamba hey, can we please come together, si ndio? Tujaribu kuformulate a company ambayo tutaweza sasa mission yetu ilikuwa ni kwamba kutengeneza sophisticated technologies, si ndio, kwa kutumia capital ndogo sana, lakini ku maximize productivity katika mazingira, si ndio? So mara kwanza tunaanza na software, tulikuwa tunafanya software, si ndio? Tukafanya software inaitwa Mauzo Sheet ambayo actually sasa hivi iko, kuna watu wanatumia, kuna maduka yanatumia, ni accounting software, point of sale, si ndio? Lakini nikajigundua kwamba as we go on nikasema kwamba no, tuna miss kitu hapa, si ndio? Tukisema tuna stick tu kwenye software, maana yake ni kwamba hatutaweza kwenda kutengeneza some intelligent yani products, si ndio? So tukabidi tuanze ku outsource other people, si ndio? Tukaanza tuna other engineers. So okay fine, nahitaji engineer ambaye atafanya kitu fulani, si ndio? Unamuita, tunakaa naye pale. It's true kwamba tulikuwa tume outsource ma engineer wengi sana, wengi sana wameondoka, si ndio? That thing inaweza kwa mtu kama mimi, si ndio? Wakati tunafanya hicho kitu na mwanzo unakuwa kwamba hauna capital, si ndio? Inaweza sometimes wakapata hata tunaita nini? Ile attack, si ndio? Brain attack, si ndio? Kwa sababu you believe in something katika muda mrefu sana, si ndio? Unawaleta watu, mnaanza kuproduce kitu, nafika katikati wanafanyaje? Wanaondoka. Lakini the good thing ni kwamba ukishare vision na watu ambao they believe in that vision, utakuta kwamba una stick nao kwa muda mrefu sana.
Sasa hivi tuko saba and I believe these are the guys ambao tumekaa nao muda mrefu sana mpaka sasa hivi, si ndio? And kwa hiyo inakuwa rahisi sana kusema, "Hey guys, okay, hapa tuna change gear hewani, si ndio? Sasa hivi kuna corona, hebu tutengeneze hichi kitu, si ndio?" Because wanakuwa wanaamini ile vision, si ndio? Ni rahisi sana kuweza kufikia output. Kwa najua kuna watu ambao wanafanya kazi watu wawili, si ndio, mmoja, lakini inakuwa ni ngumu sana ukija katika kitu ambacho mmoja hana idea nacho. Kwamba kuna watu tunafanya nao kazi, kuna some particular areas, si ndio, engineers ambao they hawana idea, lakini they are good at this particular thing. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kuorganize hawa watu come up na idea. Yani for example, sasa hivi naweza ongea ni kwamba sidhani kama kuna kitu chochote ambao timu yangu kama nikisema kwamba okay fine, kuna market ya hichi kitu, twende tukafanye. I believe in my team. Na hakika kabisa kwamba sasa hivi tukipewa hata project sema kwamba okay fine, tengenezeni MRI, si ndio? You can just give us, unaweza kutupa miezi 4 5, si ndio? Tunakuletea prototype ya kwanza, si ndio? So organizing people, kuwaweka pamoja, si ndio? Na kuhakikisha kwamba mnaweza kumove kutatua tatizo kufika mbele ni headache. Ni headache sana. Nadhani other guys ambao kwenye innovation wanafahamu hicho kitu.
Mtazamaji, twende tukajionee namna mfumo huu unavyofanya kazi na mambo mengi zaidi kuhusu mfumo huu mzima.
Kwa jina naitwa Yese Edward Kapilimka. Mimi ndo technician wa mashine hii. Napenda kuelezea jinsi mashine hii jinsi inavyoweza kufanya kazi na mifumo ambayo imetumia kiujumla. Hii ndo mashine yetu ya upumuaji ambayo ni ventilator. Mashine hii imeundwa kwa mifumo ya microprocessor au tunasema embedded system ambayo pamoja na mifumo mingine ya kimechanics. Mashine yetu hii ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya umeme, sehemu ya pili ni sehemu ya kucontrol nani ambayo tunasema ni kama oscillation stage, na sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya mwisho ni sehemu ya mechanical stage, ambapo ndo kuna hizi servo motor kama mnavyoziona pamoja na hizi gear. Mashine hii ina button hizi hapa ambazo hii inatumika kwa ajili ya kuongeza, ambapo hapa kuna display ambayo inatuonyesha kwamba mashine inakuwa ina run kwa muda gani, inakuwa inatuhesabia, na pia kuna hii hapa ambayo ndo begi yetu ambayo inakuwa na hiyo hewa ambayo mgonjwa anakuwa anaweza kuvuta. Pia kuna hii hapa ambayo ni sehemu ya kuseti ambayo kama ni daktari anaweza kuitumia kwa ajili sasa ya kumsetia mgonjwa kiasi ambacho anakuwa anakivuta. Yeah. Pamoja na hapa ni kwa ajili ya kuseti. Hii ni knob ambayo inatuonyesha kuseti ni jinsi gani unaweza ukaseti hii iende haraka ama taratibu kulingana na mtu ambaye anavuta hewa hiyo. Aidha anaweza akawa mtoto mdogo ama mtu mzima. Kwa hiyo utaseti kulingana na paramita zake au vipimo vyake. Na mashine hii ina mbali na kuwa inaweza ikatumia umeme kama mnavyoona, ina adapter yake ambayo ndio hii hapa, ambayo hii ndio inatumika kuleta voti 5 katika mashine yetu hii. Pia mashine hii kusipokuwa na umeme tunaweza tukatumia mashine hii hapa ambayo ni power pack ambayo tumeitumia, ambayo katika mradi wetu au project yetu inayoitwa Etricia, ndio maana hapa tumeandika Etricia ambayo ni jina la project hii ambayo tulikuwa tunaifanya. Hii ndio inayotupa umeme wa kuweza kupawa hii kwa masaa yoyote ambayo kutakuwa na shida ya umeme. Kwa hiyo mashine hii inaweza ikawa ikafanya kazi hata kusipokuwa na umeme na mgonjwa akapata hewa yake kama kawaida. Pia mashine hii imeweza kuunganishwa na mfumo huu hapa kwa kutumia kompyuta ambayo tumetumia IoT Internet Things, ambapo mtu anaweza akaicontrol mashine hii akiwa popote alipo, aidha kwa kutumia simu yake. Unaweza ukawa upo kazini lakini ukaamua kwamba huu ni muda labda wa kumsaidia labda mgonjwa, na ukaamua kuioperate wewe ukiwa mbali ukiwa imeunganishwa pamoja na hii. Kwa huo ndio ubora wa mashine yetu.